Ni kama approximately, si lazima useme zote.
Sawa, sasa au Boran na Brahman wale ambao wanawauza wakiwapeleka sokoni 200, 180.
Tuseme kwa
Wetu wangu mimi, lakini hawa ni Sahiwal. Sahiwal kidogo lazima ujipange kiasi ya kwamba labda uuze mara mbili kwa mwaka ama mara tatu kwa mwaka. So ndipo siweza kuuza mara mbili kwa mwaka. Kuna ng'ombe unaona hawa ni wa kiume tupu, hawa ni dume tupu, lakini kuna wengine ambao ni wa kike. Hili zizi ni la ng'ombe wa kike. Lile zizi ndio la ng'ombe wa kiume, sababu wa kike ndio wengi pia na wako na watoto. So asilimia 80 hapa ama 90 hapa ni wa kuzaliwa hapa. Umetupata tukifanya exercise moja hapa fulani na mwenzangu ya kuchagua ng'ombe wa mbegu. Wale wazuri, shida ni ya kwamba ni ng'ombe wa mbegu, ni wale wanastahili kuwa ng'ombe wa mbegu ni wa kuzaliwa hapa. Kwa hivyo huwezi kuwa wa mbegu, wala wanakaa vizuri because kutakuwa na inbreeding.
Ni, kwa mwaka unaweza uza kama ng'ombe wangapi?
Ili uuze vizuri wakati wa kuuza, inatakiwa kama unaweza ku average ili uwe na pesa biashara, huyu unauza 100 hivi ama 120 mahali hapo.
Ma,
Ndio, kwa hivyo lazima uwe na wewe uko na kama wakiwa na mwaka mmoja hivi nusu, lazima uwe na wengine pia wako na mwaka moja, idadi hiyo hiyo, idadi hiyo hiyo ndio wana replace.
mahali pengine. Nini kile?
Alafu kuna wengine wale wako nje kule, tutaona wengine wale wako nje kule sasa ni wamefika kiwango cha kuuza. Nadhani ulipofika umeshuhudia kilimo biashara kidogo.
Mimi nimeona mahali ambapo nitakuja kufanya biashara.
Poleni tuliwachelewesha kidogo, sababu kama malipo huku haupokei pesa cash. Unatafuta simu mbili tatu ndio wakikulipa, hauna hutakuwa na pesa.
Ndio ujipate na pesa. Ni nini ambacho kilikusukuma kuingia kwa hii biashara?
So
Considering that Mweshu, we know you, tunakujua wewe kama Bontown.
nimezaliwa Nairobi.
Ni nini ambacho kilikusukuma kuja katika hii biashara?
Babangu alikuwa King Africans Rifle, mzee mkali ajabu.
Yes. Yes.
Alikuwa anaitwa Kitavi hapo Mawathe Kitavi hapo, baadaye akaja akawa kansela Ziwani Kariakoo Ward. Na baba yangu akiwa King Africans Rifle ameserve Misri, kwa hivyo alikuwa mkali kidogo.
Yes. So,
Tulikuwa na discipline ilikuwa ni ya hali ya juu. Tulikuwa nafunga shule on Friday. Tukifunga shule on Friday kama saa 6 hivi, saa 9 tuko mashambani mahali panaitwa Wamunyu.
Hakukuwa kukaa Nairobi.
Hakuna Nairobi ni ya nini? Nairobi ni ya kusoma kwenye ni huko. So na nikifika on Friday kama saa 6 for the next 4 or 5 weeks tulikuwa nafunga wiki 5 ama 6, mwezi wa 4, wiki 4 mwezi wa 8, alafu wiki 5 mwezi wa 12. Kila mara nikifika nyumbani on Friday, on Saturday niko shambani. Mimi ndio naenda kuchunga ng'ombe.
Uchunge.